Bwana asifiwe.
Mamako ako wapi?
Mama wangu anatangatanga tu
The same same way unatangatanga tu.
hivyo.
Okay, ongea.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Rosco Yela. Mimi ni Mluya na nimeolewa upande ya Katitu.
Ha?
Mimi ni Mluya na nimeolewa upande ya Katitu.
Nipeni sauti. Amen.
Ni mimi mamangu mimi ni first born kwa mama yangu na alinizaa kwao. Vile alinizaa kwao akaniacha na nyanya yangu. Nikakaa na nyanya yangu mpaka nyanya yangu akakuja akaaga. Sasa nikaa mama alinikataa kabisa, hakutaka nisonge karibu na yeye. Penye aliolewa akazaa watoto watano. Vile alizaa watoto watano, hao watoto hawakunitambua kama mimi ni dada yao. Tukakuja mpaka bwana yake mwenye aliolewa huko akakufa. Sasa vile bwana alikufa, nilikuwa nimeanza biashara, ni kama niko na kitu kwa mkono. Nikaanza kumsaidia kidogo kidogo, ndio hao watoto wakaanza kunijua. Sasa wakajua mimi ni dada yao. Baadaye baadaye mama alileta maneno mpaka hao watoto mpaka saa hii mama alinikataa, mwanangu alinikataa. Nikakaa na dada ya mama yangu nikiwa mdogo. Huyo dada ya mama yangu nikipata mwanaume mwenye ako na pesa, anaanza kusema nimenyang'anya nyota ya watoto wake.
Ulipata?
Nikipata mwanaume mwenye ako na pesa nikiolewa, anasema nimenyang'anya nyota ya watoto wake.
Ongea.
Baadaye nikakaa nikaolewa kwa mwanaume wa kwanza, nikashindwa na maneno ya mtoto. Wa pili nikashindwa na maneno ya mtoto. Sasa hivi niko kwa mwanaume wa tatu, sina mtoto yoyote, na tanga tanga tu. Sasa
Yule aliye na pesa uliacha?
huyo wa pesa aliniacha kwa sababu ya mtoto.
Au kuwa na mtoto?
Sikuwa na mtoto.
Wa pili ulizaa?
Wa pili sikuzaa tena.
Wa tatu?
Sasa hivi niko kwa watatu bado sina mtoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho ya talaka iko na formulas ya kuingia ndani ya mtu. Mamako anatangatanga mpaka leo.
Vile bwana yake alikufa alitoka akaenda nje.
Haieleweki ndoa yake ni gani saa hii.
Na ieleweke.
Ili hiyo talaka ifanye kazi kwako pia itakuja na formula. Amen.
Amen.
Nyoka alikuja na formula kwa Hawa. Just to overcome Hawa. Akamwambia, nimesikia muliambia msikule tunda lolote hapa. Hawa akamwambia hapana, hiyo ni yako. Alikuja na formula. Anayeleta masengenyo kwa nyumba yako na kuletea shida kwa nyumba, anakuja na formula. Nimesikia ndugu zako wote wakupendi. Nani alikwambia hiyo? Kile anachotaka ni kukuingiza kwa box. Mama akipigwa na talaka, watoto wote watapigwa na talaka. Sema amen.
Amen.
Kinachokaa ndani ya Abrahamu kinakaa ndani ya watoto wake wote pamoja na wajukuu. Mungu anapomwambia Abrahamu, nitakubariki na nitabariki wazao wako, na anayekulaani nitalaani, anayekubariki nitabariki. Hilo neno lina nguvu. Abrahamu anapokuwa na hiyo roho, watoto wote kuanza Isaka wanakuwa na hiyo roho. Because of Abraham, Isaac was blessed automatically. Because of Isaac, Joseph was blessed automatically. Because of Joseph, I mean Yakobo. Yakobo alipobarikiwa, Yusufu anabarikiwa. Kwa sababu ya Yusufu, nyumba ya Potifa ilibarikiwa. Labani anabarikiwa kwa sababu ya Yakobo. Because ni nyota ya babu Abraham inatawala watoto wote. Mama akiwa na talaka, haeleweki ndoa yake ni gani. Wewe hautaeleweka zaidi ndoa yako ni gani. Na itakuja tu, itakuja na formula fulani, hautaelewa. Leo hii utoke hapa na upate ndoa yako na uzae.
Amen. Amen.
Mume wa kwanza yuko?
Mimi wa kwanza niliwachana naye zamani, hata sijui penye yako. Wa pili sijui penye yako. Sasa wa tatu ndio tuko na yeye. Na
Unapenda gani kati wa kwanza, wa pili, wa tatu?
huyu wa tatu amenitoa mbali sana. Nimempenda lakini hata yako na shida yake kidogo kidogo kwa sababu naye alikuwa na mkono ya kazi.
Sijakuuliza statement. Unapenda nani kati ya wa kwanza, wa pili, wa tatu?
Watatu.
Ninakutoa kwa watatu na kurejesha kwa kwanza.
Sijui penye yako.
Yesu anajua penye yako. Mimi kukuja hapa Kisii, mwanangu, nilijilazimisha. Na Ezekiel akanambia, wewe tulifunga 40 days, wewe utaenda na kanisa Kisii. Nikamfuata jioni, ni kawaida nilikuwa nafungua kwa nyumba yake baada ya maombi. Tukaweka uji na ngumi kwa meza, ngumu. Ngumu ni ile mandazi ngumu kabisa, si ndio? Haya. Tunakunywa uji na namwambia baba, umesema pale kanisani baada ya maombi ukiwa tunatuombea kwamba Mungu amesema nitaenda Kisii, mimi siendi Kisii. Akanambia uiombee. Niliombea, nikaiombea, nikachomoka kanisani, nikaenda nikaweka kanisa mahali panaitwa Majengo Kanamai, karibu na mtu hapa Mombasa. Na anajua na amenyamaza. Ikanishinda, nikaenda mahali panaitwa Malindi Kibokoni, ikanishinda. Nikateremuka mahali maankol zangu wanaishi wanne, Kisumu ndogo, Malindi town. Mmoja akaniambia, kwani wewe ni Abrahamu, unatoka na mke wako na watoto unakuja hapa unaanza huduma na huna hata shilingi? Nikamwambia nisaidie tu. Wengine walikataa, mmoja wao ndiye alinisaidia. Bado ikanishinda. Nilipofika mwisho, je, mimi najua kwamba huduma yangu iko wapi? Kisii. Nilipofika mwisho, nikapigia mamangu simu, mama, naona maisha yangu sio sawa. Mke wangu amekonda mpaka mwisho, daktari anaandika madawa ya 1700. Naambia hata kama ni sima tunakula once per week. Uji tu asubuhi mpaka jioni, tutapata wapi? Konda hapo. Alipozidiwa nikampigia mama simu, mama akampigia Pastor Ezekiel. Pastor Ezekiel akashika simu akanipigia. Akaniambia wacha nikuongeleshe ya mwisho. Hautakuwa na huduma hapa Coast Region mpaka uende Kisii. Nami nikamjibu, nimekuachia Kenya nzima, hubiri mpaka uchoke. Nikaenda nyumbani. Manake sikuwa niko na macho ya kufahamu pale ambapo ananiambia ni wapi. Amen.
Amen.
Nikatoka nikaenda nyumbani. Natoka Malindi napita Shanzu. Naona Ezekiel yuko hapa Shanzu. Nasikia sauti ya vyombo na si branch mpaka nyumbani. Roho yangu ilitoka. Ile siku nilifanya uamuzi kufika Kisii, mahali Mungu alisema niko na 2 years and some months. Angalia kanisa. Sauti ya Mungu inakaa kama dawa, ni chungu kama sindano, lakini hapo ndio kuna dawa. Ukipingana mtu, fuata hapa, no, fuata hapa, no, hiyo ndio dawa. Mwanangu, ukitamani kuzaa unapiga nduru na soprano na alto na bass kwa maternity ward. Hata yule aliyekubeba na ambulance unamtukana, sister unamtukana, daktari naye kuongeza maji unamtukana, wala hutaki hata uguzwe hata hivi. Kila mmoja ni shetani. Hawa watu wote wanakutamani, wanatamani wakusaidie uzae salama. Utapiga nduru ukiwa unatukana watu, ukishazaa achuchu, ababa, abebi, Umesahau maneno uliotamka kwa maternity. Ulipiga kelele mpaka wenzako wako lala, because ulikuwa unapewa dawa ya kutoa mtoto atoke salama. Ukihesabu ndoa, kumbuka ulienda kwa ndoa ya pili ikakushinda. Hata hii ya tatu hauna sahi, iko wapi?
Ndio nilikuwa nataka uniombee ya tatu.
Ishaenda.
Sababu hii ya kwanza ilikuwa Uislamu na Uislamu sikutaka.
Ishaenda, haiko. Ha?
Hii ya kwanza ilikuwa Uislamu na sikutaka Uislamu.
Naomba huyo wa tatu na wa pili ukose hata namba zao na usiwapate, uende kwa ndoa yako ya kwanza. Ukitoka hata kwa ndoa yako na ukapeleka watoto wako kwa mamako na ukaenda Saudia, nakwambia the very very day unanunua tiketi, talaka inanunua tiketi na wewe. Mkienda kwa mrabu, mrabu atakufukuza, maana yake talaka pia imefika hapo. Wani hasara. Unasikia aliambia yule mzee, yule pastor alitoka na kanisa hapa, bado mnamfuata. Si ndio?
Because hawakujua ni kwa nini nimetoka na kanisa. I wanted this vision to come true.
Amen.
This vision to come true. Hata Itibo saa hii hakuna mwenye ameishi kwa hiyo shamba, si ndio? Pesa zangu ziko hapo na nimemwachia mwenyewe. More than 1 year, more than 2 years, more than 3 years nilimpa, ako nazo. Alitamani kuniuzia hiyo shamba, nikaanza kumlipa, nikamwachia hizo pesa zote. Mungu ni muhimu kuliko pesa.
Amen. Amen.
Mpaka tukaandikiana kabisa, nishaanza kulipa. Mungu alipoongea, Pastor Ezekiel akanambia, toka Itibo hata kama hujawahi jenga, nenda mahali niliombea shamba. Niko hapa, Mungu ametenda, kanisa ndio hii, naweka mabati, shetani must go.
Amen.
Ndoa yako must come back. Talaka must go.
Amen.
Nani mingine?